Naam, karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya kwanza ya binti Zuwena. Zuwena imekuwa ni mrembo aliyefunzwa na wazazi yake, walimfunza heshima na hekima ndani yake. Anadisia na kusema sio kila mwanaume atakayekuja katika maisha yako na kukwambia hisia zake ukahisi ulipata mtu sahihi. Dunia sasa imejaa waovu na wachafu. Utamkuta mwanaume alivaa umbile la kike huku akitoka na mwanaume mwenzake wakiingiliana kinyume na maumbile ya mwili. Zuwena ni binti mrembo alitokea kuamini kwamba wanaume wazuri ndio watu sahihi katika maisha yake, na laiti angelijua kilichomkutana angekuja kwa disia. Msikilizaji, unanipatia muda wako na kutusikiliza. Karibuni, msikose kutusubscribe, kutulike na kutushare. Alama yetu ya kengele itawafikia ili tukuwa tunapatia mikasa tofauti tofauti. Karibuni sana. Mkasa wetu unaanzia katika majira ya usiku, huku tunaona familia kwa kiishi ni baba na mama na mtoto wao wa kike. Mtoto wao wa kike kwa majina alikuwa akiitwa Zuwena. Ndani ya usiku wa Zuwena amelala naota kwamba alikutana na kijana ambaye ni mzuri mtanashati. Kisha huyo kijana akatokea na kumwambia Zuwena, hebu nikabidhi namba yako. Zuwena alitabasamu na kumkabidhi yule kijana namba yake. Amekuja kufumba na kufumbua na mkuta mama yake akimwamsha Zuwena na kumwambia Zuwena, amka sasa, kulikucha, ni asubuhi na alfajiri, amka uende sokoni ukamwomelee babako. Zuwena amejiandaa kama mwanamke. Alipokuwa akielekea sokoni, amekuwa akijifikiria ile ndoto ambayo aliota ndani ya usiku, akasema kwamba tunaposikia ndoto nyingi za wanaume wazuri wazuri kwani majini. Ila Zuwena amejicheka na kusema mimi sina maruani wala sina mashetani, acheni mkabidhi Mungu. Zuwena amekuwa ni msichana ambaye anayemwomba Mungu usiku na mchana, huku wazazi wake walimfunza yeye kuwa na heshima kwa kila mtu yoyote, aheshimie mdogo wala mkubwa, aheshimie yule anayemuona ama yule anayemwomba maji ya kunywa. Sio kama mabinti wetu wa kisasa ambaye ukimwambia nisaidie kitu fulani, basi atakutukana na kuangalia kijicho ambacho chenye husda ndani yake. Zuwena alipomaliza shughuli zake huko sokoni, amerudia kwa kumfuata na mamake na kumwambia kwamba amelala na ota ndoto ambayo hajaielewa ufafanuzi wao. Mamake akamwambia achana na hayo ndoto zako wewe Zuwena, unaona ushakuwa binti, inabidi uolewe sasa, miaka inakuacha hiyo Zuwena. Zuwena ametabasamu akamwambia, ah mama, acha basi yaishie hapo, maana naona mama na wewe mtakisha kwambia ndoto zake, kwa unaleta tu jambo la kuolewa hapa. Unajua kama mimi nahitaji mwanaume atakuwa sahihi ndani ya maisha yangu. Ndio mama yake akamwambia kwamba angalia sasa Zuwena, ushaanza kuwa mtu mzima, miaka inakuacha hiyo. Ndio Zuwena amecheka na kumwambia mamake tuyaache hayo basi. Alipika chakula ile mwandae babake. Babake alipomaliza kula chakula na kuelekea kazini. Sehemu nyingine tunamwona mwanaume ambaye ni mvulana kwa majina kwa kiitwa Isa. Isa amekuwa akipendwa na wanawake kwa sababu ya uzuri wake, ila wakawa wajui pia anachokifanya, wapi anapokwenda na wapi anaporudi, zaidi ya kumsifia kwa uzuri wake. Kila msichana katika hichi kijiji amekuwa akitamani ukaribu na huyo kijana Isa. Isa siku moja amekuwa akitembea anaelekea katika bizinesi zake, shughuli zake, akakuja kutana na huyo binti ambaye ni Zuwena. Ndio Zuwena amemwangalia huyo kijana Isa akahisi kama alimwona ndani ya ndoto zake, lakini amepuzia akasema ah, zile ni ndoto tu. Sasa Isa amekuja kumwona Zuwena akazubaa na kushangaa akasema, mwanamke ni wa wapi? Maana wanawake wengi mimi nawakataa, lakini mwanamke ambaye ni Zuwena nahisi ananigusa ndani ya moyo wangu. Ndio Isa akabana safari yake na kuelekea sehemu ambayo akielekea, lakini ndani ya moyo wake akijiuliza kwamba kwa nini sikumwomba huyu bibie jina lake, natamani hata namba yake, na Isa angeniacha, maana wanawake wote hapa kijijini kama Isa wananisifia, lakini huyu mmoja na Isa na mimi nimempenda ghafla. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kukosa maswali, huyu kijana anajishughulisha na kazi gani? Maana amekuwa akiondoka usiku anarudi mchana, maana kwa akiondoka mchana anarudi usiku, maana watu imekuwa ikiwachanganya na kukosa majibu. Lakini Isa walikuwa wakimwona gari nzuri ndio ilikuwa inaleta sehemu kwake, maana watu walikuwa wakimpatia sifa zake kwa uzuri wake, na laiti wangekuwa wanajua kipi Isa anachokifanya basi wangetokea na kumsema, maana katika nchi za Afrika wengi wao wakikuona uko tofauti na kiumbile chao, maana watakuwa wakikusema na wakikudharau pia. Lakini kwa huyu kijana Isa wamekuwa kazi yao ni kumsifia, na wale waliotuambia kwamba bahati ya pua sio bahati ya mdomo. Na huyu bibi ambaye ni Zuwena amekuwa akijifikiria na kusema katika hichi kijiji wanaume wazuri ni wachache sana, na laiti ningempata huyu kijana singemkataa ombi lake, ningemkubalia. Na mkumbuke kwamba ndio umekuwa ni ugonjwa wa Zuwena, amekuwa akijipendea wanaume watanashati, wanaume wenye wazuri sana. Na hawa katika hichi kijiji wanawake wengi walikuwa wakimsifia huyo kijana Isa na kumsifia katika umbile lake. Sasa siku moja babake na Zuwena alimuitisha binti yake akamwambia kwamba Zuwena, mimi nahitaji kuongea na wewe maswali kidogo tu nataka nikuulize. Ndio binti yake akaenda kusikiliza ombi la babake. Ndio babake akatokea na kumwambia Zuwena, binti yake, nahitaji uniambie ni lini na ni wapi utakapoolewa, maana unaona umri wako ushakuacha. Ndio binti yake ametabasamu na kumwambia mzee wake ambaye ni babake na Zuwena, basi mzee usijali, mimi nikimpata takujua.
Ndio mzee wake akatokea na kumwambia binti yake, sawa, mimi nasubiri, lakini uangalie, uwe makini sana na wana wa vijana, maana vijana wa sasa wamejaa uovu na machafu. Ndio ZUWENA amesema, ndiyo mzee wangu, sijali. Naam, msikose katika mwendelezo wa sehemu ya pili wa yu mkasa wa binti ZUWENA, tujue kipi babake kwa kimshauri na ZUWENA alifanya maamuzi gani ili apate huyo mchumba ambaye babake anayemtaka, ili angalie jinsi atakavyoishi. Maana ZUWENA ni binti ambaye moyo wake amekuwa ikimwacha huku babake kwa akimlilia sana binti yake aolewe. Kumbuke ZUWENA yeye amekuwa akiangalia uzuri, akuwa angalia roho ya mtu, maana kwa akijipendea wanaume wazuri kwa sababu ya marafiki zake na pamoja na jamii, ili wamsifie kwamba ana mpenzi mzuri. Asanteni sana, hapa ndio mwisho. Karibu sehemu ya pili.